Namshukuru Baba kwa mafundisho yake mazuri, lakini mimi ninapata shida kidogo, niko nawaza. Nimemsikia Mama Bikira Maria hadi msalabani na mwanaye, mpaka mwanaye kufa yuko na mama. Nimemsikia Mama Bikira Maria hadi msalabani, hadi mwanaye kufa, lakini kwa habari ya Yosefu kidogo akawa kidogo tulikuwa na habari zake hadi kufa kwake, lakini kwa siku hizi za karibuni nazisikia habari za Yosefu. Natuambia kuomba kwa Yosefu. Baba yetu paroko ana msaidizi anahamasisha kwa ajili ya Mtakatifu Yosefu na kwa maombezi yake mazuri. Sasa je, Mtakatifu Yosefu aliishiaje na ni kwa nini habari zake hatuzisikii kama tunavyosikia habari za Mama Bikira Maria? Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.
Tutarudia maswali kwa naomba tusikilize kwa makini. Inawezekana maiki haisikiki vizuri, kwa tusikilize alafu atakapokuwa na ajibu tutayarudia kwa ufupi.
Tumsifu Yesu Kristu. Baba, nashukuru sana kwa mada uliyotupatia siku ya leo. Mimi nina maswali matatu tu. Swali la kwanza, nashukuru kwamba umesema kwamba ndoto si za kuziamini sana, hiyo nalishukuru. Lakini pia katika hilo hilo nitaka niulize kwamba ikiwa ndoto si za kuaminika, je, Mtakatifu Yosefu aliwezaje kuweza kuamini kwamba yale maono aliyopewa ni ya Mungu ama ni ya mauzauza, kulingana na kwamba kipindi kile au zama zile ndicho kipindi ambacho walao mambo hayo yalikuwa yametamalaki sana, kwa sababu Yesu mwenyewe ndio alikuwa hasa ndio yupo tumboni sawa kipindi hicho. Kwa hivyo hata kuweza kumfunga au kufunga mauzauza yale yalikuwa bado. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu aliwezaje kuweza kuamini kwamba hii ni sauti ya Mungu na hivyo niitekeleze kama jinsi inavyotakiwa? Hiyo la kwanza. Lakini la pili, kidogo nitaka kufanana na mama ambaye ametoka kuongea sasa hivi hapa kwamba nataka nifahamu Mtakatifu Yosefu alikufa wakati gani na ni mahali katika Israeli ni sehemu ipi ambapo alifia Mtakatifu Yosefu. Hilo pia nataka nilifahamu. Lakini la mwisho nitaka kujua nini sauti ya viongozi wetu ninyi wa kiroho juu ya kukemea mamlaka iliyoko madarakani juu ya mambo ambayo inayafanya. Kwa mfano kuingia mikataba ambayo inataka kuingia kama hiyo ambayo umeelezea kwamba wanafunzi waanze kufundisha mambo ambayo yasiyofaa. Je, viongozi wetu ni wa kiroho sasa hivi nafasi yenu iko wapi hata kusaidia jambo hili? Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Na mimi nashukuru sana Baba Padre kwa mada ambayo umetupatia. Kuna mambo mengi nilikuwa najiuliza yamepata majibu, lakini kuna jambo moja kwenye Mathayo pale wanaongea habari za ukoo wa Yesu na wanaongea zaidi, wanamtaja Yosefu kule mwishoni kama ni ukoo wa Yesu. Sasa nashindwa kupata ule muunganiko, kwa sababu huku tunaambiwa kwamba Yosefu ni baba mpishi tu na kwamba mimba ya Bikira Maria ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini ukoo wa Yesu kwenye Mathayo ile moja unataja kutoka kule mpaka kwa Yosefu. Naomba tu ufafanuzi hapo.
Asante kwa maswali, nadhani itatusaidia kutosinzia mapema. Kuhusu mwisho wa maisha ya Mtakatifu Yosefu, kama walivyosema wazee wetu wawili, ni kwamba Biblia haisemi, na katika Biblia sio kila kitu kinasemwa. Ndiyo pointi kubwa ambayo sisi tunashikilia kwamba Biblia ni kitabu, Hakiwezi kusema yote. Ndiyo maana Biblia haitoshi. Katika Biblia lakini tupokee yale ambayo Mungu ametuambia na sio kumlaumu kwa yale ambayo hajatuambia. Kama utajua kwa Yosefu amefariki mji fulani au kijiji fulani kwenye umri fulani, itakusaidia nini? Jifunze yale ambayo Mungu amekuambia kwamba ni mtu wa haki ambaye anaweka mapenzi ya Mungu juu ya mambo mengine yote. Hiyo ni muhimu kwako. Amefariki wapi? Haitusaidii sana. Tunahisi kwamba alifariki kabla ya Yesu kuanza utume wake. Habari ya mwisho ni pale alipokuwa Yesu alikuwa na miaka 12, Yosefu alikwenda kumtafuta na Mama Maria siku 3, alikuwepo bado. Baada ya hapo haonekani tena. Tunahisi alifariki katikati kabla Yesu kufikia miaka 30 na kitu na kuanza utume wake. Yesu alishika familia sasa, akatunza mama yake mpaka alipoanza na yeye utume, akamwacha nyumbani kijijini, akaenda kubatizwa na kutangaza ufalme wa Mungu. Na ndio maana pale msalabani Yesu alimkabidhi Maria kwa Yohane na Yohane kwa Maria. Angekuwa bado na mume wake asingeweza kufanya hivyo. Kuhusu kutambua ndoto kama ni za pekee, hii ni sehemu ya utambuzi au upambanuzi ambao tunatakiwa kufanya katika maisha yetu. Tunaambiwa tusiamini kila roho, tuchambue. Inawezekana imesema kupata ndoto ya pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ila usitarajie sana. Inaweza ikatokea, na ukifanya utambuzi, ukimwomba Roho Mtakatifu utatambua. Nitoe mfano mmoja, rafiki yangu mimi nimezaliwa Roma na nimekulia Roma. Sasa rafiki yangu alikuwa mtundu, kwenye miaka 15 hivi akatoroka nyumbani akaenda kuishi na mwanamke wa miaka 30 hivi. Sasa familia yake, hasa mama, alikuwa anamheshimu sana Mtakatifu Francisco wa Paola. Wao walitokea sehemu ile ya Italia. Sasa katika kumwombea huyo mtakatifu, usiku moja huyo kijana rafiki yangu alipata ndoto ya Mtakatifu Francisco wa Paola ambaye alimwonya arudi nyumbani, amwache yule mwanamke, na sio tu kwamba alimwonya, alimpiga pia. Sasa asubuhi alipoamka akakuta ana alama za kupigwa, akaacha yule mwanamke akarudi nyumbani. Mpaka leo tunaandikiana email, yuko Marekani sasa hivi. Bado anakumbuka ndoto ile iliyomsaidia kumrudia Mungu. Kwa hiyo inawezekana kutokea kitu kama hicho, lakini sio jambo la kawaida. Kuhusu kukemea mamlaka za serikali ambazo zinasaini mikataba, kwa kweli hiyo kazi sio ya viongozi wa kanisa, hiyo ni kazi ya walei, yani ninyi. Siasa ni kazi ya nani? Ya walei, sio ya watawa, sio ya mapadri wala maaskofu. Ni kweli kama pengine maaskofu hasa wanaweza kufanya kitu kwa niaba, lakini ni ninyi ambao mkisikia kesho kwamba kweli wamesaini mkataba, kabla haujaanza kutekelezwa katika nchi yetu, mufanye kitu, muache kusinzia sinzia, mutetee watoto wenu. Mimi sina watoto, mutetee watoto wenu. Hiyo ni kazi yenu. Tunaweza kusema pengine kwamba sisi kama maaskofu, mapadri, tuna wajibu wa kuwaarifu kama nilivyofanya mimi leo. Pengine maaskofu wanatumia njia za pembeni, hata balozi wa Papa pengine ameshaongea na viongozi wa nchi yetu, kuna diplomasia, mambo mengi yanafanyika.
Bila kutangazwa, lakini hatimaye anakuja kusema siasa ni kazi ya walei. Alafu swali la mwisho kuhusu muunganiko wa Yesu na ukoo wa Daudi. Ni wazi kwamba Mathayo katika orodha ile ya vizazi vya Yesu anataka kusema kwamba Yesu kibiolojia sio mtoto wa Yosefu, lakini katika Israeli, na sio Israeli tu, hata Tanzania yetu, watu wanaweza kuhesabu mtoto ni mtoto wa fulani hata kama hakuzaliwa na yeye. Kwa mfano rafiki zangu wa Masai, wanaume wanakufa, wake zao wanabaki, wanapata watoto. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano, watoto wa marehemu. Niliwahi kuwauliza, nyinyi mnakubali watoto hao ni watoto wa marehemu? Si itabidi muwape urithi wa marehemu kwa sababu ni watoto wake? Sema ni watoto wake, si wamezaliwa na mke wa marehemu. Sema ni kama shamba, ukipanda ndani basi ni shamba la yule, matunda ni ya kwake. Kwa hiyo hiyo ipo hata Tanzania katika baadhi ya sehemu kwamba hawaangalii sana biolojia, wanaangalia sheria. Yosefu alikuwa na mke, mke amezaa mtoto, yeye amemkubali kwamba ni wa kwake. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Yosefu, kisheria ni mwana wa Daudi, hata kama kibiolojia pengine hakuna muunganiko ule. Sawa.
Asante. Maswali wanaotaka kuuliza maswali. Kuna swali moja hapa linasema, baba, tunaposali sala ya Salamu Maria, kuna sehemu tunasema Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Je, Maria ni mama wa Mungu katika nafsi ya pili ya Mungu Mwana au ni mama wa Mungu kivipi? Jamani, naomba tuheshimu maswali ya kila mtu kwa sababu hatupo katika uwezo sawa. Kuna wengine wanafahamu, wengine ndio labda wanaanza kutambua. Kwa hiyo kila swali ambalo tunauliza lipate nafasi ya kujibiwa.
Amani na salama. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi na maswali mawili kwa haraka haraka nitaenda moja kwa moja. Na la kwanza ni nimemsikiza Father anasema kwamba Yesu wakati akiwa hekaluni baada ya kumtafuta siku tatu walimkuta hekaluni, na kwenye kumtoa pale Biblia haielezei chochote pale kwamba alikombolewa kwa njiwa, na ilipaswa akombolewe kwa nini? Kwa mbuzi wangapi? Wawili. Au nilikuwa nasikiliza peke yangu? Alitakiwa kukombolewa na mbuzi wawili, lakini kwa sababu ya umaskini wa familia yake akakombolewa kwa njiwa wawili. Sasa nilikuwa nataka kuuliza kwa nini na tunaambiwa kwamba Kanisa Katoliki lina mapokeo, linapata mafundisho yake kutokana na mapokeo, Biblia Takatifu pamoja na mafundisho ya Kanisa Katoliki. Sasa kwa nini sasa hatuoni umuhimu wa kufundisha haya mapokeo? Haya mapokeo kwa nini ni baadhi ya watu tu wanayajua, wengine hatuyajui? Swala la pili ni kuhusu elimu ya Yesu. Father hapa amezungumzia vizuri, ameelezea kwamba majukumu ya wazazi hasa kipindi cha Yesu, Yosefu na Maria walihakikisha kwamba Yesu anapata makundi, anapita hatua zote, kuanzia alipokuwa mdogo amefika hadi kwenye elimu. Sasa mimi akasema hata kielimu pia alitimiza malengo ya kumpeleka. Sasa sielewi kwamba Yesu alikuwa na elimu gani, na tunaambiwa kwamba Yesu hakuwa na elimu, elimu yake si ya darasani by the way. Kwa hiyo nilikuwa naomba anisaidie kwa Tumsifu Yesu Kristo.
Kanisa la Kisinodi, Kanisa la Kisinodi.
Ndio sinodi yenyewe sasa. Naomba nisome swali limeletwa hapa mbele. Naomba kupata maelezo jinsi ya vigezo vilivyotumika kupanga siku ya Rozari Takatifu. Kwa nini tunasali mafumbo ya furaha siku ya Jumamosi na Jumamosi? Naona amekosea kidogo. Siku ya Jumanne na Ijumaa mafumbo ya uchungu. Siku ya Jumapili na Jumatano tunasali mafumbo ya utukufu, na siku ya Alhamisi tunatafakari mafumbo ya mwanga. Swali la pili, mwanzo wa juma unaanza siku gani kwa mpangilio huo wa mafumbo ya Rozari Takatifu?
Asante sana. Swali la kwanza ni kubwa kabisa, tunapomwita Maria mama wa Mungu. Nadhani kila mmoja anashtuka, sio? Tumezoea, lakini tafakari, kumwita mwanamke mama wa Mungu ni cheo kikubwa sana. Kwa namna gani tumethubutu kumwita Maria mama wa Mungu? Ni kwa sababu ya imani yetu kwamba Yesu ni Mungu, ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Kwa yule ambaye alimzaa Yesu ni mama yake, ni mama wa Mungu. Unaweza kuwa mama wa rais hata kama wewe huna elimu yoyote, huna sifa yoyote, mradi umemzaa rais, wewe ni mama wa rais. Sio lazima uwe mkubwa kuliko yeye, uwe na elimu kuliko yeye. Ulimzaa, ndio neno lenyewe, mama wa Mungu. Maria alimzaa Yesu katika ubinadamu wake, sio katika umungu wake. Ni wazi, hakuna anayeweza kumzaa Mungu kama Mungu, lakini Maria alimzaa Mungu kama mtu alipojifanya mtu, kwa hiyo ni mama wa Mungu. Tunakuta katika Injili ya Luka kwamba alianza kumwita hivyo ni Elizabeti. Aliposikia tu salamu ya Maria ana mimba ya siku chache, akatambua kwamba ana mimba na kwamba mimba ni mwana wa Mungu, akasema mama wa Bwana wangu amenijilia mimi. Mama wa Bwana, mama wa Mungu. Swali la pili sikuelewa vizuri kwa kweli. Ndugu yetu anataka turudishe mapokeo gani? Labda ya kondoo na njiwa, sijui. Lakini sisi tunapokea mambo ya Agano la Kale kadiri yalivyotumiwa katika kanisa. Kwa hiyo lile lengo la kumkomboa mtoto wa kiume wa kwanza sisi hatuna. Kwetu watoto wote ni watoto. Kwa Waisraeli ilikuwa mtoto wa kiume wa kwanza ni wa pekee, ni mali ya Mungu, lazima kumtoa kwa Mungu, alafu kumkomboa badala ya kumchinja, kwa sababu Mungu amekataza kuchinja watoto. Lakini kwetu sisi jambo hilo halipo tangu wakati wa mitume. Kwa hiyo Bwana usihangaike sana. Mambo ya Agano la Kale mengi yamepitwa na wakati. Hasa kuna uamuzi wa mtaguso wa Yerusalemu mwaka 49 baada ya Kristo, walipokaa kina Petro, Paulo, Barnaba na Yakobo, walisema tusiwatwishe watu wa mataifa mzigo wa Torati ambao umetushinda hata sisi Wayahudi. Kwa kuhangaika kama wenzetu wa madhehebu fulani fulani na masharti ya Agano la Kale ni kupoteza nguvu bure. Roho Mtakatifu na mitume waliamua tusitwishwe mzigo huo, tuwachie Wayahudi. Upande wa elimu ya Yesu, ni kweli walisema Yesu hakusoma. Si kwamba alikuwa hajui kusoma au alikuwa asome. Tunakuta kwamba alipokwenda Nazareti na wanafunzi wake akasimama akasoma, kwa sababu kama watoto wote wa kiume walau walikuwa wanafundishwa kama kwenye madrasa ya Waislamu kukariri Biblia, kuchukua Biblia wanasoma pale.
Bereshit bara hashamayim wa haaretz, anagairi Biblia. Kufikia miaka 13 sasa, 12 sasa wanafanya sherehe ya mtoto kusimama kwa mara ya kwanza sinagogini na kuanza kusoma mbele ya watu wote, waumini wote, anasoma maandiko. Kuna sherehe kubwa, mtoto amekomaa sasa, anasoma. Yesu alipitia elimu hiyo ya madrasa, tungesema Kiislamu, sawa. Ila baadaye ya kwenda kusomea ualimu wa Torati kama alivyofanya Paulo, alikuwa mwalimu wa Torati, mwalimu wa sheria. Yesu hakwenda kusoma. Ndio maana baadaye walishangaa, hekima yake ameipata wapi wakati akwenda kusomea mambo ya Biblia? Alafu kuhusu mafumbo ya Rozari ni kwamba yalikuwa yamepangwa tangu karne za kati, kwamba Jumatatu mafumbo ya furaha, kesho yake uchungu, kesho yake tena utukufu. Furaha, uchungu, utukufu, utukufu. Baadaye Papa Yohane Paulo wa Pili aliona kuna pengo pale, hakuna mafumbo juu ya maisha ya utume ya Yesu, akabuni mafumbo yale ya mwanga. Hapa akasogeza kidogo baadhi ya siku, akaweka mafumbo ya mwanga kwenye Alhamisi na mafumbo yalikuwa Alhamisi akasogeza kwenda Jumamosi, yani mafumbo ya furaha. Kwa hiyo huu ni mpango mpya wa Papa Yohane Paulo wa Pili ili kukamilisha Rozari iwe sala ya kutusaidia kutafakari maisha yote ya Yesu tangu alipotungwa mimba mpaka alipotukuka na kumtukuza pia mama yake mbinguni.
Bado kuna maswali mengine? Naomba tujue kwanza mangapi ili mawili. Kwa baada ya kujibu maswali hayo tutaendelea na programu nyingine, alafu tutakaporudi tena kwa session ya pili tutauliza pia maswali mengine.
Sifu Yesu Kristu. Asante sana Baba Padri kwa mafundisho yako mazuri. Swali langu nitaka nifahamu tu kwamba Yesu Kristu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa na baada ya kuzaliwa, Baba Padri umetuambia kwamba Mtakatifu Yosefu hakumuingilia pia Bikira Maria. Kwa hiyo mimi napata shida kufahamu kwamba tumuite Bikira Maria ni mchumba wake na Yosefu, au tumuite ni mke wake na Yosefu, au tumuite Yosefu ni mume wa Bikira Maria, au tumuite ni mchumba wa Bikira Maria.
Msifu Yesu Kristo. Mimi kuna swali ambalo huwa linanipa shida, hasa ninapoulizwa na wenzetu wa upande wa pili wa Islamu kuhusu muda wa mimba ya Bikira Maria. Maana katika Biblia inaonekana mwezi wa 6 alikwenda kumtembelea Elizabeti, mtoto kichanga kikiruka tumboni mwake. Sasa na mwezi wa 12 tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, na tarehe rasmi ya kuzaliwa kwa Yesu haijajieleza vizuri. Sasa huwa napata shida kueleza hilo kwa kina au kujifafanua kuhusu ule muda wa Bikira Maria kubeba ujauzito wa Yesu na kuja kuzaliwa kwake. Je, ni mwezi huu wa 6 tunaojua katika
Tafsiri ya Biblia ya Kiprotestanti, na hivyo sisi Wakatoliki ambao ndo hasa wenye maandiko haya tukiyaacha nyuma. Je, tumekwama wapi mpaka sisi tumeshindwa kuwa na Biblia yetu wenyewe? Na kama ipo, baadhi ya maaskofu, kwa nini mnashindwa kupiga marufuku Biblia hii ambayo ina tafsiri ambayo haiko sawasawa, na hivyo kuacha iendelee katika hali ya upotofu kila siku? Tumsifu Yesu Kristo.
Father, kuna swali lako. Father, kwa nini unapekua?
Asante kwa maswali.
Naomba tusikilize.
La kwanza linasema kama Maria na Yosefu walikuwa wachumba au kwa mume na mke. Neno sahihi ni mume na mke. Mume na mke sio lazima tendo la ndoa. Tuna watakatifu wengine ambao waliishi namna hiyo, walioana bila kufanya tendo la ndoa. Ni mume na mke. Kwa mfano Mtakatifu Henry wa Pili, mfalme wa Ujerumani, pamoja na mke wake Mtakatifu Kunegunda. Kwa hiyo ndoa hailazimishi mtu kufanya tendo la ndoa. Ni haki yako, ni wajibu wako ukiombwa na mwenzako, lakini mkikubaliana unaweza kuishi tu kama kaka na dada, lakini mume na mke. Wakati wowote unaweza kuombwa na mwenzako au unaweza kumwomba mwenzako tendo la ndoa, lakini sio lazima. Kanisa alikupangii tendo la ndoa liwe mara ngapi. Ukipenda mara moja kwa mwaka juu yako, mara moja kwa mwezi, mara moja kwa wiki juu yako. Ukipenda kupumzika moja kwa moja au pengine afya haikuruhusu, basi mtapumzika. Kwa hiyo ni mume na mke hata bila tendo la ndoa. Kuhusu hoja ya Waislamu kwamba Yesu kwa hesabu yetu amezaliwa njiti, ni shida ya Tanzania tu, kwa sababu huwezi kusikia hoja hiyo Kenya. Kwa sababu gani? Sababu Kenya hawaiti miezi kwa namba, bali kwa jina. Kwa hiyo Januari, Februari, Machi, Aprili. Sisi tumezoea kutumia namba. Mwezi wa sita, mwezi wa sita tunafikiri mwezi wa sita maana yake ni Juni, sio Juni. Kuna kalenda nyingi duniani. Kuna kalenda ya Kiislamu, kuna kalenda ya Kichina, kalenda ya Kiyahudi. Kwa hiyo mwezi wa sita sio maana yake ni Juni. Kwa hiyo Desemba ni miezi sita tu, mtoto ni njiti. Huu ni ujinga tu. Pale Luka hakuandika mwezi Juni Maria alitokewa na malaika Gabriel. Mwezi wa sita baada ya Maria nini? Baada ya Zakaria kutokewa na malaika huyu huyu Gabriel. Mwezi wa sita baada ya tukio ambalo linatangulia. Ndio maana Maria aliambiwa na malaika, tazama jamaa yako Elizabeth naye ni mjamzito, na huu ni mwezi wa sita kwake aliyeitwa tasa. Ndio sio mwezi wa sita wa mwaka wa Kirumi, ni mwezi wa sita wa ujauzito wa Elizabeth. Kwa hiyo tusikubali kudanganywa namna hiyo. Kuhusu tafsiri ya Kiprotestanti, nimesema tafsiri hii kwa jumla ni nzuri. Ni tafsiri nzuri, Kiswahili kizuri, cha zamani kidogo, lakini ni kizuri. Sasa tungependa kweli Kanisa Katoliki, tuko wengi sana ambao tunazungumza Kiswahili, tufanye tafsiri yetu, tutumie kwa usahihi zaidi. Ni kweli ni aibu Wakatoliki wanazungumza Kiswahili sio chini ya milioni 20-30. Kongo wana Kiswahili chao, Biblia yao ipo kwa Kiswahili cha Kikongo. Tanzania tunashindwa nini? Na tuna wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo tunaomba sana maaskofu washughulikie tupate Biblia sahihi, tafsiri ambayo inafuata maandiko Lakini bila kupotosha imani yetu. Kuhusu kupekua sio swali muhimu sana, kwa sababu linanihusu mimi tu, hakuna wengine ambao ningewaambia mupekue, sawa? Mimi muniache nifanye ninavyojisikia, ninyi muendelee kuvaa viatu vyenu, sawa? Mgande.